Tricky.
Itakuwa trick. Kama kuna ward inaenda nini level, wase watafuata.
Yeah. Competitor wa nani? Competitor wa nani? Waiguru. Alikuwa anaitwa Ngirici. Ngirici alipata nini?
Alilia, oh mother.
Kura zake kwa bush.
Yeah.
Wase wanaangalia, nilicheki wase waki celebrate Matiang'i, wanasema kama Matiang'i ndiye atatoa huu msee, si hatujali.
Yeah, saizi imefika hiyo level ile tumekubali kubadilisha crocodile na alligator.
'Cause one thing, yes.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Sawa, tuko tayari.
Yeah.
Twende kazi.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na ile time tuna rekodisho, wacha tukue very honest, ni 9:24 p.m. on Friday the 9th of May 2025. I mean the year of our Lord 2025. Now
Yes.
Yeah.
the reason behind that ni raya moja inaitwa Ian, mnafaa kuipigia makofi. This dude is a psychiatrist. Mi na Rapcha tuko tumesema hatufanyi show sababu kile tuliona hii wiki was a show enough for everyone else.
Yeah, you can nilikuwa na yeah, you can niliorganize ya Mwaf dinner.
It was a show.
Eh?
Thanks to Rai inaitwa Derek yako eh.
Yeah.
Mpaka nikaambia niaje buda, kuna niko na raya mbili jo.
Manze.
We need to do a show, man. We need something to,
Hii raya tu, hii raya ilifanya ilibonga na Derek.
kama momentum karudi jo.
Derek akatupeleka kwa a Chinese restaurant.
Oh.
Yeah jo.
Yes.
Eh?
Pale kumbe naweza tumia chopstick. Unajua Zaka shaini ambaye anaweza kutumia chopstick. Nikafikiri siwezi.
Oh.
You guy nilikachapa hivi mpaka nikasema chang chang cha. Oh.
Ai, ai, ai.
Changa.
Yeah, jo.
Asidi kukaguza guza kamnako.
Unakaguza. Bado
Oh.
Jo.
ni tricky. Kile ni notice na chopstick ni when you overthink it hautaweza.
Yeah.
But ukifikiria tu juu ya two sticks alafu unatry kuzishika, hautaichapa kama ma Chinese. Kwa kulikuwa na wale walikuwa next to sisi, walikuwa nakachapa juu nakachapa. Yeah, alafu kitu moja pia tulinotice mimi na Ian ni ukienda kwa Chinese restaurant unaenda kujipikia.
Yeah. Yeah, jo. I think
Unaletewa tu yeah.
Kunaga dish ready?
Z.
Wewe mwenyewe ndio unajipikia, unasemaje juu ya dish ready?
Ai, you guy.
Ukiona place yote imeandikwa, yeah, of
Na unalipa?
Acha kuexplain.
course. Ukiona place yote imeandikwa hotpot. Unajua nilifika hiyo base nikashangaa mitungi ya gas inafanya nini chini ya meza. Kitu ya kwanza kufika hapo niulize hiyo raya. Niliuliza nani? Waiter. Kuna mse yote black umeona huku? Akaniambia, mko na yule? Because he was the only one.
Yeah.
Juu hata mwafa akifika niuliza, hii place inakaa empty, uko wapi?
Yeah.
So ukiona place yote inaandikwa hotpot.
Yes, yeah.
Mnafika, hiyo raia imezoea hizo area. Because aliniambia before ashe hii jiko yetu, wacha niende, ni make sauce yetu. Hiyo sauce yenye tulikuwa tuna dip nyama. Ni ali make.
Oh, okay.
Yeah, so niko like, we fanya sauce iko separated.
So sauce iko separated, kuna side ya pilipili na side ya kawaida.
Yeah, inakaa kama ile logo ya Yin Yang.
So ukishajipikia utalipa?
Si ndio? So wanakuletea dishi.
Yeah.
Oh.
So dishi wanakuletea viazi, kuna nyama, nyama ni beef imesliciwa, ni thin kabisa.
Viazi ni raw. Nyama. Thin.
Kulikuwa na nini tena? Kuna mpaka dania imeletwa hapo.
Dania, spinach.
Kuna spinach. Zote ziko ni hazijaiva, ni spinach imetoka kwa shamba. Iko tu, the only thing ilikuwa imeiva pale ni rice. Inaitwa nini? Egg rice.
Egg rice.
Ama something rice, I don't know.
Kuna no, no, inacho ni rice cake, eh?
Ama ni fried egg rice. Ama inaitwa? Ni rice cake. Oh, okay.
So I think ni kama ilikuwa compacted
Oh.
Nili mess na blood sugar yangu hapo vibaya.
hivi. Really?
Rice lazima iive sababu ya Arsenal, you guy.
Yeah.
So na reason ira inaitwa Ian alibaki ame reach out to Derek, ndio Derek atupeleke dinner. Rapcha alikuwa depressed mpaka kucome for the dinner.
Yeah.
Manze Derek iza next time manze nitatokea pole pole Derek.
But mi nilitokea na the whole reason ilikuwa juu ya team inaitwa Arsenal. And mi wacha tu niseme Ian ananichekaga, but wacha niseme nime come to the realization that Arsenal might never win Premier League ama Champions League in my lifetime.
Kama yo mate you guy.
Skiza, skiza, skiza. In my lifetime. Because you guy, kuna statistics zingine ukiona, sikia hijo. Hii ni statistic. Mse fulani anaitwa Liman LDN aliandika, imagine finishing 16th and landing in the Champions League, all because we won the Europa, which we only got into by winning the FA Cup after finishing 8th, beating Manchester City against the odds.
Uh-huh.
Might be the biggest football heist. We are crooks.
Hii raya unajua inabonga juu ya timu gani?
Asi ni Manchester United.
Manchester United.
So Manchester United is having a better season than Arsenal. Manchester United, mi hata sikuwa najua wako 16. Siku hizi hata sinaga shughuli na hizo.
Hey, you guys ananusa relegation.
Wanakanusa.
Sasa nakwambia mi sina shughuli na hizo raya. Zitakuwa na sisi next year. The
Champions.
Imagine champion.
champions, na hiyo next year, the only reason zitakuwa na Arsenal ni juu Chelsea na
Yeah.
We have to play your opponents, yes.
nini? Na Newcastle zinacheza, so that gives us a chance because one of them will have to drop points. Na moja wao drop points, alafu pia bado Chelsea lazima icheze na Nottingham Forest.
Nottingham.
So hiyo inatupatia chance. So basically sisi tunaenda Champions League juu ya Chelsea. Chelsea ndio inaenda kuaffect how this thing happens to us. Ingekuwa that two teams can win at the same time, like kesho ingeisha Chelsea win, Newcastle win, sisi tungekuwa hapo tuko, hey, number 6.
You guy unajenga kwa madhara wengine si ya kawaida, sababu tulikuwa tunakimbiza kikombe, lakini ni sawa tu.
Wacheki like
Mi bado naamini Arteta knows best.
Si sawa, you guy. Arteta knows best, but I guess Arteta aliwekwa hapo juu anajua tutateta.
You guys unajua ile kitu painful ni nani alifunga free kick mbili za bure tu.
'Cause mi sikudanganya. Alafu hiyo ndio
Si ni
Right.
kitu iko na niudhi.
record mtu wangu.
Hakuna
Sikiza, hiyo ndio kitu iko na niudhi. Kumbuka, wacha niseme James Ward-Prowse alikuwa anapata hizo free kicks, ndio?
aziwasaidi. Yes.
Na they used to play for that.
Akiwa Southampton, yes.
Do everything to get a free kick. Why don't we do the same? Ile raya tayari ishagonga free kicks mbili za ajabu. Haijaigonga free kick ingine after your game.
Yeah.
So how is he supposed to be good at it? Dribble. Unacheki, enda pale ukiona tu tumefika kwa the rice area.
Yes.
Anza kudribble, ambia msee kaa hapa nyuma just in case ninyang'anywe clean, kaa hapa nyuma.
Ukifika plantation.
Lakini let's dribble. Let's try tuone kile ina happen. So tumeend up in a situation whereby like raya zitafinish 16th na zitakuwa zinacheka na si tutafinish hata second na nitakuwa nikilia 'cause mimi sikudanganyi, nimechoka na hii second 'cause it's the hope that kills you. Mi next year nataka tu to fight through relegation basi 'cause mi nimechoka. Hii too close yet too far.
Yes. Kuna
So hii Sunday kuna game, si ndio?
Yes.
Sasa si you guy next year lazima uelewe Liverpool haitakuwa same.
Arsenal versus
Trent hatakuwa anaenda Real. Salah amesign, lakini kuna maplayer.
and next year unajua ni timu gani ina win Premier League? Guess. Tunaweza bet tu saizi Man City.
Man City.
Wewe unafikiria ati Pep Guardiola anaweza enda seasons mbili bila kushinda? Wewe raia itapelekwa hosi. Ile raia imezoea kuwin mpaka ikienda seasons mbili itabidi
You guy,
Naweza
ongezwe oxygen.
Rayo ishaisha. Rayo ishaisha you guy.
kuambia prediction yangu ya next season. Manchester City number 1, Chelsea number 2, Liverpool number 3, Newcastle number 4, Aston Villa number 5,
Yes. Yes. SK raya.
Ah, acha tu aendelee. Endelee.
Arsenal number 6, Man U number 11.
Yeah. Okay. Igaja. Amorim atakuwa number 11 akiwa Champions League.
No, I think atakuwa best improved. Atakuwa best improved. But hiyo situation yenu ya nini ya whatever you're saying you might never see.
Yes.
Majuzi niko na console my relative anaitwa Peter after budake amepass, who was my granddad, but alipass at 95.
Yes. Yes.
Nikamshow, you know they could all see the signs. You know you're prepared somehow. Unajua msee akifika akavaite any day, any day you just prepared for bad news. Kamwambia ni aje, unajua sasa kitu we should admire ile miaka ameishi, because we might never see, maybe we are not guaranteed sisi the next 30 years. Nacheki, I don't think we will ever outlive huo msee. Kaniambia unajua shida yangu ni mfano wa Arsenal. Shida yangu ni nini? Hata nikiishi the next 50 years I might never witness Arsenal lifting the title.
You guys, ni sad. Unajua ni sad kwa nini? The last title tulishinda ilikuwa ya gold.
Yeah.
After kushinda title ya gold, tulikuwa tunajua sasa we are the golden team, you guy. Kumbe it was an old is gold ama whatever the hell. Like ilikuwa that's an old story.
Ah, hiyo.
Your gold, like hiyo story yetu iliisha hivyo.
I don't know. Yeah.
Ah, unajua
Like hiyo gold ni curse. Mi sikudanganyi, Rapture. Nikiambiwa tupatie nayo gold back.
Na tushinde title zingine mbili. Mi nairudisha. Nimechoka na dhulma.
You guy, unajua gold, nilikuwa napigia mtoi wangu story ya Arsenal. Unajua mtoi wangu mmoja ni fan wa Arsenal na anakafeel jo, nilimwambia vumilia tu because the last time niliona kikombe nilikuwa Mathare Valley kwa video show, nilikuwa naona 8 years before you were born.
But
Rael alianza kuuliza huyo best yake, unajua huyo mbigi ni wa Liverpool. So kana mrarukia yake yote, you guy. So akaanza, nikaona ni kama anaanza kuulizia, anataka kwenda PSG, anataka kwenda Barca, because nilikuwa nishamuona. Nikamwambia kama utakuwa fan wa Arsenal, you have to be ready.
Alafu unajua
Unajua nikatoi. You guy, unajua hiyo game ya PSG tuliona na yeye jo. Naona nikatoi jo mpaka kanataka kulia, nikamwambia usilie. This is Arsenal.
Usilie mwanangu.
Lakini you guy, sikiza. Nilikuwa nataka kusema Rapcha is a bad dad. Alafu nikakumbuka pia mimi mtoi wangu support Arsenal. Yaani sikudanganyi.
You support Arsenal?
Mi huo mtoi, cause ni dem, akiamua kuchange team yake siwezi mblame.
Ai.
Najua. Hiyo kitu mpaka imerhyme jo. Ni dem. Ni serious. Like hivyo.
Kitu yake
But kitu moja nimefind interesting ni ira yeye anasema the last time Arsenal lift cup ilikuwa 8 years before mtoi azaliwe.
Yeah.
Inamaanisha 7 years before mtoi, yani 7 years after Arsenal ishinde. Like ikishago for 7 years without winning. Ira ya bado ilikuwa ina steady inatengeneza tu watu. But hata at least kumuona Arsenal ilikuwa inafanya makidemo na muone.
You guy, unajua nikikumbuka, because nakumbuka, naweza kumbuka hata hiyo game nilionega ilikuwa Arsenal na Tote, I think ilikuwa Arsenal na Tote. Something hiyo time ya Wenger. Ilikuwa ni zile video show tulikuwa tunalipa 10 kuona game. You guys, sasa naonea TV kwangu na sijaona wakiinua kiko. Inaniuma mbaya.
Nilikuwa na enjoy Mwafu. Unajua Mwafu ni msee wa ma TV. Nakumbuka 2010 tulienda kuchukua hiyo decoder yako na wewe.
Yeah, damn, ila yeye anataka kuniumiza roho. I can see the joke. Naiona, unaiona? Naiona ya pale jo.
Endelea, mlienda kuchukua TV.
Sawa, endelea, endelea.
Guy, unajua kuna time alibuy stana za 3D ndio one wakichukua league. Alikuwa anataka kuchukua hizo ni hii ilikuwa season ya 2011.
Ai.
Hiyo 2011 ndio alinyukua 8 jo. But now sahi mnajua mjaichukua cup hiyo nini hiyo major title.
8-2.
Cause I think the biggest title cause ni FA.
Ni FA.
Na si ni FA Arteta
FA
Na unajua
alichukua.
tu.
pia hiyo FA ni when?
FA kuna time Wenger tulichukua mbili. So saizi FA ni 5 years. Yeah.
Yeah, meka 5 years without a, cause the last nini mlichukua.
5 years. Kwa FA tulikuwa tumezishinda. I think in 3 years tulichukua mbili. Kuna time tulichukua back to back ama I don't know, but kuna time tulizichukua kadhaa.
Yes.
Yeah.
So sahi mnajua mmekaa 5 years without a major title.
Yes.
Cause hata FA
But mi FA sijali.
hiyo hata si title.
Mi FA, mi shida yangu ni either Premier League ama Champions League. Nacheki.
So hakuna any record mkichukua nini
Mimi sikiza, Ian.
a major title under HD technology.
As yes. Kuanzia HD zipatikane. Mi the last time Arsenal lift trophy nilikuwa kampo na ilikuwa hizi TV za matako. Na imefungiwa na chuma juu inaweza ibiwa usiku. Hizi TV za matako. Kuanzia TV zi lose weight, Arsenal ili lose title.
Toka TV ziende gym.
Yeah, after TV ziende gym. Like sasa mi wakati niko hapo like guy niko na OLED na hii OLED nitaireplace kabla Arsenal ishinde chochote jo.
Ni hivyo, you guy.
Hii OLED nitaona nayo Manchester wakishinda Europa, 'cause Manchester wanaenda kuchukua Europa, unajua hivyo?
You guy, si lazima. Tote pia,
Wanaenda kuichukua 'cause
Azi,
tote pia.
sasa 'cause, of course here tuko London, so wase wako London wanataka Manchester wachukue.
Tote.
So wase wako London wako na uchungu 'cause wanataka Manchester ichukue 'cause nini, Tottenham ikishinda a European title before Arsenal, hatutai breathe, sindio? But mi siko London, mi niko Kenya. So since niko Kenya ningetaka sana Tottenham ishinde, Manchester isishinde.
Yeah.
'Cause Manchester zimekuwa zikigo through thug rock, lakini zinashinda vitu jo, zilishashinda Europa. Alafu umecheki statistic, the past 5 years Manchester zimefika final. The past 5 years. Ulikuwa unajua hiyo statistic? Niliona niko like, ai, what is this?
Yeah.
Si mwaka ni Europa, last year ni FA, I think the year before Last year ni FA bado.
Mm.
At the past 5 years jo zimekuwa zikifika final jo.
Oh,
Carabao, yeah.
Kwa sasa nani alishinda Europa nazo?
you guy, pia sisi you guy.
Mm.
Yeah.
Siwi nani anaitwa Mourinho.
Mm.
Mourinho, yeah.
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 Mm.
You guy the same case na sisi.
Hizi raha zimekuwa finals.
Mm.
Yeah. Tulitolewa na Liverpool League Cup hii season, ala season.
Yeah.
Before that tulikuwa League Cup, before that sijui tulikuwa wapi. There's some competition tu tunafika. Tumekuwa tukitolewa finals.
Yeah.
Mm.
Sahi 20th tuko final ingine. We might win all trophies ever created.
You guy Johnny true. Alafu unajua hiyo shida ni nini?
Yes.
Shida ni nini? Kuna msee anaitwa Good Evening
Yes.
Yeah.
aka Unai Emery. Unai Emery I think amefika finals 5 za Europa. Out of hizi finals 5 amelose tu moja, ameshinda 4. Ile moja ile alilose final Arsenal ilifika. Yaani kuna vitu zile zishaifikaga mpaka raia ziko like, Mwafrika mbona wewe ni atheist? Una support Arsenal. Unataka niamini Yesu? Na sisi tuko na Gabriel Jesus. Jesus ni bure kabisa.
Are you guy, lakini mi bado niko na imani.
You guys tuoni title kwa lifetime yetu.
Next year naona tukibuy maplayer wawili.
You
Next year ama
Naona
guy by the time
August. Next year ama August.
huh?
Ni mwaka you guys.
Si next season sasa. Unajua?
Si ni 2 months.
you guys saw una Twitter Netflix, hii story ya next season tuache.
You guys sasa unajua sasa kaa tumeshindwa kuchukua Champions na ligi. Si tunaangalia tu next season. Tafanyaje you guys?
Unajua kitu nalibamba you guy.
Eh?
Unakumbuka weno tukishoot midweek, eh?
Yeah.
Ah, Rapcha anatuharakisha. Alikuwa anaenda kuwatch lineup jo. Hata si game, ati analysis.
Ya Henry.
Eh?
Analysis ya Henry, Thierry Henry.
Eh. Ni akuulize hiyo ina affect aje game.
Unajua alikuwa anasema nilikuwa nataka kujua kama Dembele atacheza, lakini hata vile hakucheza, hata ilikuwa hata wasa angeche.
But aliassist.
Okay. So
Si alikuwa
Dembele
final?
aliingia baada,
aliassist.
Yeah.
unajua vile nilimchekia kwa bench.
Nani funny enough Partey alituuza hizo bao zote mbili. Unajua ile moja alipiga hedi ikaenda up na ule mse, alafu ya pili alitry kutan. Unajua time unachako mko na thagro kiva kuna kutan. Ni gonga ball. Gonga ball.
Nilikuwa na imani because nilikuwa na tu nika 1-0. That's why nilikuwa na imani. Nilikuwa na cheki tunaweza funga dakika. You guy, nilikuwa na imani dakika 10 za kwanza. Sina kama nilikuwa na raha yangu.
Tulicheza. Dakika 10 za kwanza tulicheza.
Nilikuwa naambia raha yangu sijali bana. Hiyo raha nyingine ya Liverpool iko tu hapo imenyamaza. Guy, wacha tu. Pige second half.
So final no, niko sure Europa mko na Man U. Ah, mko na Tottenham. Pia mimi.
Yeah. Na me the fact tuko na Tottenham nafikiri nani atashinda? United.
You get let's hey, come on you Spurs, eh?
Guy Tagrok.
Champions League champion.
Let Tagrok na go through hapa. Mi nataka tu unajua so nini this whole season ya Champions League Arsenal ime lose to two teams.
Yes.
Which two teams did Arsenal lose to?
Nini?
PSG na
PSG na ati?
Arsenal. The whole Champions League campaign tume lose to two teams peke yake.
Yes.
PSG na
Timu ingine ilikuwa gani gani? Inter.
Julius, yes. The teams in the final.
Wow.
That's the only teams imetuchapa. But this time nataka since Inter wali lose a few years back, eh?
So you have no dog in that fight, eh?
Unakumbuka waki lose final.
They lose against Man City.
Wanataka hao ndio washinde.
Mm.
Because hizi raya sitaki zishinde pia zikwende kabisa.
Okay.
Kwanza vile raya ilianza kubonga sijui the Farmers League. Niko Farmers League markia. Unajua ilianza kuenjoy Premier League.
Nani huyo?
Premier League ni za kuwa na bullshit, but Premier League iko na bullshit juu ya nini, but it's the most competitive nini.
Yeah.
Haujuagi. Unakuwa tu pahali umechill unasikia Man City wame lose. Unajua timu inakuwaga hatari. Wewe kumbuka tukifikiria ati kuna time tulikuwa tunafikiri Liverpool itakuwa unbeaten, ikatandikwa 3-0 na Wolves.
Yes.
Unakumbuka ile season walishindaga nini? Ile season ya COVID. Hii season pia kumbuka vile walikuwa na moto, wakatandikwa na ilikuwa ni walichapwa na timu gani hii time kabla washinde title? Wacha ya majuzi wachapwa na Nottingham Forest. Nakumbuka?
Yes.
Yes, so that's the one good thing about Premier League. So as much as ira yako inasema sijui nini juu ya the Farmers League, akuje Premier League ndiye atuonyeshe ni nani.
Okay.
Huyo coach wa PSG.
Yeah, akuje.
Yeah. Mi nataka PSG, mi naona PSG wakishinda for one reason, eh? Wanafuata script ya Chelsea. Chelsea walikuwa wanashinda wakisack manager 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 cause ile kitu walikuwa wanataka ni Champions League.
Oh, Champions League, yes.
Walichukua na nani?
Mourinho ama? Azi.
No.
Tuchel.
Roberto Di Matteo
Zi, Roberto Di Matteo,
Di Matteo.
interim.
yes.
Interim.
Yeah, alafu Tuchel.
Tuchel interim.
Yeah.
So inakaa ni kitu written in the stars. You guy walibuy. They couldn't win Champions League with Front ya Messi, Neymar na Mbappe.
Na Mbappe.
They sold Mbappe, Mbappe akaenda Real kuchukua nini? Champions League. Now amekuwa na timu ingine, the only person who we knew there was Dembele. Yeah. But kuna tu raya tu ingine tu, yani tumekam ku get into that zone ya game, wako na momentum fulani.
Yes.
Naona as much as people wouldn't want PSG kuchukua, this is their season.
Azi, sisi kama Arsenal, mi niko na
Ni uchungu ya
Although
uchungu.
kuchapwa.
mimi nataka wachukue.
Na niko na uchungu juu na nini loser. Kitu moja liniudhi, interview ya nani?
Uchungu ya kuchapwa ndio inafanya.
Interview ya coach wetu. Kubali tu tumechapwa. Hii story
Mikel Arteta.
Unajua
sijui nyanya nani ameniambia we are the better team. The better team Archiet. Nani alinibamba? Alinibamba sana. Kuna vile alitandika nani? Alitandika nini? Alitandika yes.
Luis Enrique aliulizwa,
Alibonga juu ya kitu kama hivyo, afu akasema but nini, we scored more goals.
we scored more goals and in this game it's all about scoring goals.
Yeah.
Si kusema ati we were told by the technical bench we were the best team in 160 minutes. Alafu Enrique ako like ati he said that, ati niliambiwa tulikuwa sawa, you lost.
Hiyo ndio kitu inaniudhi na hiyo raya. Yeah, we scored more goals.
Because kama tungekuwa sawa tungewin.
Okay.
Arteta pia saa ingine naona gani kama anakwaga ametuparada.
Awaga ametuparada jo.
Unajua saa ingine naona zile timu yao uchagua juu kama kuna game tulicheza ya ligi. Ile game yenye tulikuwa tunafaa at least kuwin ndio kujizuia Liverpool wasichukue very soon. Tukatandikwa, sikumbuki ni game gani juzi tu.
Hata Bournemouth. Si Bournemouth walitandika.
Bournemouth. As in nikaona ile timu yenye ameweka you guy. And then sub zake zinakuja 75th minute.
Oh, Bournemouth walitandika after nani? Ilikuwa nini? Tulidraw na Crystal Palace.
Yes, Crystal. Ilikuwa ni hiyo game ya Crystal. Hiyo ndio tulikuwa tunacheza nao and then tuko at least tuko na Liverpool wangekuwa wametuacha na kitu kama 6 points.
Okay.
'Cause mi shida yangu ni moja, you guy. We need to get rid of a few players. We ni nani unataka uzwe? 'Cause mi nataka, mi sinajua siaminigi Yesu, so
Oh, Jesus.
yeah. So
Ah, Jesus lakini hata achezagi.
azi nataka aende. Unajua kuna watu wanachukua time kwa squad. Jesus aende, Zinchenko aende,
Sterling.
Sterling hata asiende. You guy ulikuwa right. Sterling nilisema hata akishia, cheki, akikuja kuclear locker, afai kuambiwa bye. Kila aina havigifana hiyo story ya Sterling.
Kwa sababu nakumbuka tulikuwa na heated debate.
Mi kwambia class is permanent, form is temporary. You guy nikapata
Aliambia ati nyinyi, ati there's a way Arteta knows how to use players. Niko like after wacheze, after nini acheze game yenu, sijui ilikuwa ni game bigi. Was it against Liverpool ama?
Alichoma.
Nikamuuliza, how was Sterling? Sisi wenye hatukuwa tunaweza kumtumia. Ati you know alikuwa na create chances but you get there. Nikamwambia that's you the rest of the season.
So
Nikamwambia that's you.
Sterling aende.
Si aende.
Hapo huyo Jorginho kanyaga nje.
mi pia Martinelli aende. Martinelli pia ishie.
Pate watafute tu player mwingine hiyo position.
Aongeze akuwa kutoka kwa bench.
Because unajua Partey shida yake kuna game zingine yeye hucheza poa, kuna game zingine.
Yo shine. Real. Afu Real I think ni juu ya Atletico Madrid. Alikuwa amezoea hizo raya akiwa Atletico.
Oh, alikuwa anawajua, yeah.
So Real aliwachezea jo. But nani jo, mi Martinelli nataka ishie jo.
Okay.
Martinelli.
Huyo raya hawezi dribble past mtu mmoja jo. Aikwende jo. Mi nako sure utaitetea.
Martinelli unajua uzuri yake.
Reason hatu kufika final pia ni Martinelli. Kumbuka akipatiwa ile pass alipewa na nani? Na MLS, Myles Lewis-Skelly. Kabaki na gola alafu kina
Alafu akapasia nani? Na Donnarumma. Yeah. But kwa nini amsemi Arteta aende?
Eh?
Arteta ni coach mkali jo. Yeah, I don't know.
Really?
Arteta kitu inamstop ni arrogance. Acheki. January wasee walikuwa wanamwambia anafaa kutafuta striker. Alafu akajua anaweza survive bila striker. Unacheki vile hata tulichapa Real, ikaanza kuonyesha sasa tunaweza survive bila striker. But still you need a natural goal scorer. And ni 5 years saizi.
Mmekaa nayo for how long? Okay.
But during hii 5 years tumeona vitu hatukuwahi ona. Hii anawacha nikudanganye. For like Wenger's last 10 years ilikuwa ni Chelsea 6 Arsenal nil. Macheki. Ilikuwa ni Manchester 8 Arsenal 2.
Yes.
Yes. Ilikuwa ni Liverpool 5 Arsenal 1. Ilikuwa ni Bayern Munich 10 Arsenal 2. During this dude's time tumeona Arsenal 5 Man City 1. Tumeona I think Arsenal 5 Chelsea nil ama. Tumeona vitu hatukuwahi fikiria tunaweza ona.
Arsenal 5 Real 1.
So kile tunajua ni this dude is Ana need tu kuwin moja. Akibreak tu hiyo uvajo yake, you guys tutakuwa unstoppable. Hiyo ni kitu moja mjue. Hiyo raia ikibreak uvajo, sasa shida ni sioni ata break hiyo uvajo jo.
Sio
Atakaa na hiyo
Sioni
nasema,
vajo.
akibreak.
wacha nikushow.
Atakaa na hiyo vajo, you
Sasa
He
guys.
so mi kile nataka kudu, nataka kumpatia one season.
needs to go. Yes.
Kwa saizi akienda nani anakam? Niambie nani akuje?
Kuna makocha huku.
Ataweza na Premier League? Nani sema?
Nani alikuwa anajua Ancelotti?
Zi Ian Slot kila kitu ili the universe ili align.
Alipata timu imejengwa huyo.
Zi
Alipata timu
Exactly what I'm saying.
universe ili
imejengwa.
Niona kushow.
align, universe ili align. Hakupata a single injury the whole season. Arsenal tulipata injuries kibao, alafu Man City I think kuna nini, kuna Pep Guardiola, si ndiye alikuwa na divorce mwaka ma? Cause hiyo itai happen. Si wote tusha predict next season tunajua ni Man City. Na tuna predict hivyo kama De Bruyne hatakuwa. That's how good Pep is. Pep is just different. So ira ya yetu nitaendelea kuitetea tu, but nataka tuipatie one more season tuone kama kutakuwa na any improvement, because everything, the funny thing is, apart from Premier League, Champions League aliturudisha, na the first time aliturudisha tulifika quarter, second time akaturudisha tukafika semi, so third time tuna hope kuna pattern.
Yeah.
Don't forget, life creates patterns. So saizi tumekuwa stuck kwa pattern ya 2.
Tunao pia kina Skelly watakuwa.
So hii pattern ya 2 pia nashindwa, should we maybe drop to 3 alafu ndio tuone how it's going to happen, ama should we maintain 2, because maybe after 2 comes 1, najua. So we never know, but huyo msee amefanya tumeona vitu hatujaiona.
You get long term bet, you'll never lift the Premier League with Mikel Arteta.
Okay.
Na si ati ni a bad coach, you have higher chances lifting the title na Cesc Fabregas. Yule msee mwenye mtafikiria. Sai I don't think nani ako na hiyo nyota.
Arteta.
Ya title.
Because I think your spark imeisha the last two seasons were your chances.
We, angalia nani alishinda title after how long?
Nothing happened. Nani? Klopp.
Ferguson.
Ferguson.
Yeah.
You guy, hiyo ni time.
Zi. Wacha tuangalie, cause Fergie ended up as the best manager ever, si ndio?
Zi, wacha nikushow. Yes.
But Fergie alishindaga FA Cup pia. Alafu I think FA Cup ndio ili nini,
Hiyo time, yes.
ili end up imemuokoa. So that's why nakwambia you can never know. You can never know.
Ndio nasema hiyo time alikuwa anatishiwa na timu ngapi kwa league?
Like
Ka zote live.
Ah, wapi?
Live.
Liverpool ilikuwa hizo siku
Yes,
Live.
za Liverpool, yes.
ni timu tatu. Arsenali, Liverpool. Hizo no. Hiyo time ilikuwa Newcastle. Funny enough, Aston Villa, Nottingham Forest. Nacheki. Hizo timu zingine I don't know walikuwa wanafanya nini. Maybe watu walikuwa na weight issues.
Blackburn.
Yes.
Kuna watu maybe hata hawakuwa wamequit job zao.
Skiza you guy.
Blackburn.
Walikuwa wanachezea Arsenal
Blackburn ilikuwa
Ferguson.
weekend.
inawachapa.
Skiza, Ferguson alijoin 1986, alishinda title yake ya first 1992 after 6 years.
Yes.
And after when he cracked the code, he cracked the code. So you never know. So that's why nasema tupatie msee miaka 6. After miaka 6 tutasema pia hata Ferguson alipatiwa miaka 6 na ameshindwa.
Next season.
Because mi kitu imenikatia na yeye ni first of all hana squad big enough, cause ya ujinga zake. Tunafaa kuwa na squad yetu number 2 inafaa kuwa inaweza compete vitu kaa kina Carling Cup. Unacheki? Ndio tusi overplay players. Alafu pia kitu moja ili happen ni nakumbuka kuna msee niliona akifanya statistics, like right now players wengi wanaumia hamstring juu ya VR. VR taking too long. So ma players wako wamehepa, alafu wanakama wana cool down. Alafu unajua akiambiwa firimbi ikichapwa hivi kila mtu anaanza kukimbia tena. So hii time VR inafanya vitu watu wanafaa kuwa na stretch, but no one does that. Najua nyinyi wote mko nervous mnangoja kuona kile result ina happen.
Naangalia screen. Mekuwa mafans.
So ira ya tumeend up na injuries ngapi za hamstring. Unacheki? So alafu hizo red card decisions.
Na hizo red card decisions pia.
So na hope next year hakutakuwa na that many red card decisions. Alafu na hopefully hatutakuwa na as many injuries, and but hopefully tutakuwa na better bench. Na better bench ni Martinelli aishie Kajitome. Na Martinelli akimaintain basi Trossard aende. Unacheki? So mi tukipeleka Trossard, because I think watakuwa hard kusell Martinelli because he's young and he's not performing. So kumsell itakuwa harder because he's supposed to be more expensive than Trossard, si ndio? So Trossard aende, Yesu aende, Zinchenko aende, Jorginho aende, nani tena aende? Kuna Raya tu,
Pate.
Partey bado nitamshikilia akianza kwa bench. Tierney aende, si ndio? Those are 5 people.
Na hii raia ingine ni Japanese inaitwa nani? Is he good?
Takehiro Tomiyasu
Tomiyasu.
Tomiyasu.
unakuwaga mkali. But sasa yeye pia ni injuries every day. So hata akiishia siwezi jali. Tomiyasu pia aishie.
Yule player ni mkali akiwa kwa bench tu.
Ben White.
Okay.
So mko na one.
Azi Ben White wa mkali.
Ben White my injury, you guy.
Azi ni this season. Sini ujinga ya nani ameanza kupigisha watu tizi too much. Hata Kai Havertz cheki vile aliumia.
Alikuwa na injury jo, this time hajacheza.
Kai Havertz unampatia chance ingine?
Nampatia chance. Kai waga na something. There's something here. That's why pia nyinyi mlimsign. Kuna kitu hiyo waga nayo. Like Merino pia iko fiti.
Merino pia ako fiti, lakini asicheze striker, mtu wangu.
Okay.
Yeah, so ni hivyo jo. So mi nampatia season nyingine moja.
Kitu ingine naona
Sikiza, nampatia season moja na hope tuta maintain hii number 2 because one day by accident tuta end up number 1, unajua. So hata hii season as much as mi game ya Sunday si watch, but ni sawa tu. Mi game ya sana watch ya kazi gani?
You guy, mi lazima ni watch. Tukichapa Liverpool, you guy, itakuwa ni furaha mpwito mpwito.
Tutakuwa kwao. First of all, cheki vile game inaanza. The only way na watch hii game because hii weekend kwa tunafaa kuwa na ile watch along na Yaya Toure, si ndio? But sasa ita happen. The only way na watch hii game ni after 3 minutes. Hakuna vile nakaa kabla game ianze nione ile guard of honor. Like the fact that hizi raya zisikii kulia that tume chase Man City 2 seasons. Alafu Liverpool inatoka from nowhere inatupita.
Hiyo
You guy ni uchungu.
Lakini
Lakini Ancelotti hajakuja Premier League huyo msee.
ilikuwa uchungu.
Okay.
Wacha ni msifu, lakini huyo msee hajapatana na Pep Guardiola. Wacha atapatana na Pep next year.
You guy, hata Arteta. Arteta. Hii season inakaa, you guy.
Hajapatana na Pep.
Niko 100% sure. Niko 100% sure, you guy.
Aona hota.
Huh?
Mi 100% sure Man City wanaichukua.
Okay.
Ah, you guy, unajua sasa unajua you nini?
City wanachukua Premier League, sijasema Champions League.
You guy, ni sababu ya
Champions League is oh, hata iza kwa hizi raya Champions League. Champions League waga who showed up on that day. Alafu inakuwaga margin of very small margins. If Champions League nani angescore ile bao, anaitwa Zio, to go back to Martinelli, ishe 1-1.
Saka. Martinelli.
Hii game ingine wangeicheza. Hii unakuwa ile pressure tulikuwa nayo ingekuwa very different pressure kwa sababu ingekuwa najua tukifunga bao moja wako in trouble.
Amjazoea remontada.
Yeah? Sisi watu wa remontada jo. Ni remontada ama ni remontada?
Remontada.
Remontada,
Yeah.
Remontada.
whatever.
Kulikuwa na issue kidogo tashwishi hiyo siku.
Okay.
Maplayer niliona hawana psych.
Okay.
By the way, niliona hawana psych. Especially after tulifungwa hiyo bao moja. You guy, machozi ilikuwa inataka kutoka jo.
So but pia kulick our wounds, tumeamua hii weekend tunaishia Masaiza na Nyuki.
Pole pole.
So by the time wasa wanacheki tutakuwa en route tukienda Nanyuki.
Yeah.
So the show ya Sunday tutashoot from Nanyuki, si ndio?
Johnny Masses.
Yes.
So Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi, because LemFi ukupatiaga the best exchange rates. Na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day. Hiyo ni close to around 1 million shillings. Ama $16,000 in one week. Hiyo ni around 2 million shillings. Ama $32,000 in one month. Hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, because Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Yes.
So let's talk about a few things that have happened. And yeah, apart from Arsenal kutuvunja moyo, kulikuwa na hii notice ilikuwa funny sana.
Yes, you got.
MCSK, Music Copyright of Kenya, Music Copyright Society of Kenya, public notice. This is to inform MCSK members, stakeholders, partners, and the public at large that EZEKIEL MUTUA ceased from being an employee in the Music Copyright Society of Kenya effective 3rd April 2025. You are therefore cautioned that the said EZEKIEL MUTUA does not have any authority to transact any business for and on behalf of MCSK, and hence should be vigilant and careful when dealing with him.
Disclaimer is hereby issued that MCSK shall not be held liable for any loss, damage, injury incurred for transacting with EZEKIEL MUTUA. Na mjue every time nasema jina EZEKIEL MUTUA imewekwa not only in capital letters but bold capital letters, just in case usione.
Okay. You
Hujaiona.
Then ikaendelea, the said
uisome kama umeboeka.
EZEKIEL MUTUA has refused or declined to surrender back the following company property in his possession after his dismissal from employment with MCSK. Number 1, motor vehicle Toyota Prado TX, registration KDK 158X, black in color. 2, all official MCSK social media accounts.
Yeah, bado ni signato.
Yes. Sikia hii.
Admin.
Alafu ikamalizwa by order of the Board of Directors, Music Copyright Society of Kenya, 8th May 2025.
Yeah. Eh. Mm. Mm.
So ira inaitangwa Deputy Jesus.
Mm.
So why is Jesus being tested?
You guy, kwani alikuwa amependa hiyo position aje?
Hiyo inakuja na Black Prado TX jo.
Juu hata hiyo position yenye ya si waachie Facebook mtu.
Wacha nikwambie. Watu hata
Ila hata hizi cheza gitaa.
Unajua anaweza update hapo, anaweza update tu hii picha. Aandike tu fake news. Unaona juu yeye ndiye admin.
Yenyewe.
Eh.
Alafu ende kwa Instagram pia.
Anaweza sema fake.
Eh. Eh. Juu wamewekaje kama bado ni admin wa hizo ni.
But hiyo ni interesting sana that
Eh?
Yeah.
Mm.
Haezi chujwa, kwani ni yeye peke yake?
mdosi si wanafaa kuwa na social media manager.
Mm.
That's another thing nashindwa.
Yes, of course. Yeah.
Alafu pia hizi vitu zinafaa kuwa na two factor authentication.
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
So hii raya inafaa kuwa ni admin, lakini kunafaa kuwa na factor authentication ya email, si ndio?
Mm. Yes.
Kunafaa kuwa na admin mwingine, alafu namba inafaa kuwa namba ama email ile ni permanent
Mm.
Mm.
Yeah.
yao wenyewe, ile hii raya haiwezi access.
Yeah. Mm. Okay.
Lakini saizi vile tu umesema Rapcha, hata I hope itaona hii kitu jo, iende iandike tu fake news.
Mm. And fake news.
You guy ikiandika fake news, hiyo story inaishia hapo.
Mm. Mm.
Because saa yeye ndiye admin and then unajua ni mtu anapenda social media sana. So sioni akiwarudishia.
Mm. Alafu pia hizi raya sijui kudeal na nini, nani EZEKIEL vile alikuwa na deal na raya za Ma3.
Mm. Mm.
Kumbuka vile hiyo crackdown ya nini sticker ya MCSK.
Mm.
Unajua alikuwa anasimamisha gari, dondoka.
Mm. Mm.
You get on a track nini hiyo Prado.
Mm.
Nafaa track hiyo Prado, alafu amdondoe tu. Pakiwa na media, ma media whatever si yake.
Mm. Mm.
Yes, si yake, si yake.
Unajua is like nini driving a stolen vehicle.
Na anakataa nayo ya nini? Kwani eh?
Unajua huyu ni mwizi wa gari.
Mm.
Yeah, ni mwizi wa gari.
Ah.
Yeah. Mzee amehijack gari ya MCSK.
Alafu sijui kama mlinotice kitu moja, ile picha walitumia jo, ni kara yenyewe imeshtuka.
Ah. Mm. Eh?
Haikuwa picha ya heshima.
Nje.
Yeah. Like, yeah.
Ah, ira ya sidhani itarudisha hiyo ndae because akona kesi kama hiyo na Boni. Sio Boni bado claim alimnyang'anyaga TV.
Yeah.
Mm.
Oh, zile siku zake akiwa nini wa journalist.
Eh.
Oh, Boni alikuwa ameshinda TV.
Nani alinyang'anywa TV?
Boni aliclaim Rael alimnyang'anya mbulu jo.
Yeah.
Yeah.
So vitu kama hizo hawachagi.
Kuna time alikuwa sijui the Kenya head, yeye waga tu head of vitu.
Mm.
Alitoka from journalist to muziki jo.
Mm. Mm.
Aya, ila ya jo. Unashindwa wewe ulilearn wapi kufanya muziki?
Lakini gari naye arudisha. Sasa nataka huyo mdosi mwingine atumie nini bana? Mm?
Hii raya ni petty mbaya.
Mm?
But inakuwa tu raya sio ya kawaida.
Mm.
But this is pettiness of the highest level, cause we rudisha gari, gari si yako.
Mm. Juu ukiona amewekwa kwa gazeti inakaa wamesumbuana.
Mm.
Inakaa haijakuwa rahisi.
Alafu nafikiri anaitumia ama ameificha. Hii raya inakaa kuficha.
Yeah.
Cause kuitumia ni tricky.
Mm. Ama iko na ka maybe ka kalande fulani.
Cause ukitrakiwa, cause wakishajua place anaishi, mnangoja tu anatoka kwa gate kidogo.
Mm.
Mm.
Alafu wewe mwizi, jambazi hatari, jambazi hatari.
Mm.
Si ndio jo?
Hey, atatoka hapo haraka.
Yeah.
Yeah, atatoka kama ameinua mikono haraka sana.
Yeah. Ama kama ni zile haikuwa na track it.
Mm.
Tracker.
I think ndio nashindwa.
Juu kanafaa kuzimika kwa expressway juu.
Mm.
Yeah.
Akazimwe.
Huko juu.
Mm.
Eh.
Kazimwe kwa expressway. Hapo tu akienda kulipa kazimiwe tu hapo.
Mm.
Mm.
Kwa traffic.
Hapo kwa Costa.
But hii story
Hawajui kurepossess nini.
But hiyo ni mbaya sana. EZEKIEL MUTUA bana, rudisha mali ya kampuni bana.
Chukua hatua.
Ushavutwa.
Alafu nakuwa vile alikuwa na two police na morals. What are we teaching?
Yes.
Eh.
Mm.
Ikwanga ni what are we teaching the society?
Mm.
Yes, what are we teaching?
Saizi pia lazima tumuulize, what are we teaching the society? We mwenyewe umefutwa kazi, after kufutwa kazi umeenda ukaficha gari.
Mm. Mm.
Je, huu ni ungwana?
Mm.
Mm-hmm.
Unajua hizo?
Mm.
Yes.
Ya hizo ndo tunafaa kutuleira.
Sasa hii inakaa ni conman.
Na aliharibu career ya Alvindo. Alvindo, si unakumbuka ule msanii ngoma yake ilibaniwa.
Yeah.
Mm.
Mgani hiyo?
Hii ni raya sio ya kawaida.
Alvindo. Ngoma yake hata nikuangalie, nimesahau jina.
Si yule wa Yesu ni Nyandue.
Yesu ni Nyandue, I think. Oh, I think ni yeye. Yesu ni Nyandue.
Nimeona
Ni
Yesu
kesi yake.
Nyandue.
ni Nyandue ni Alvindo kweli, 'cause Yesu ni Nyandue ilikuwa
Yesu ni zi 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 zi. Zi zi zi. Yesu ni Nyandue ni raya ingine. Na pia imekuwa Na pia is not having
ni raya ya Kisii County ama?
Alvindo.
it. Because pia ngoma yake aliambiwa hata receive compensation from MCSK.
Yeah.
Alikuwa na sue MCSK for ni 2.4 million.
Huyu Alvindo.
Yeah, huyo Yesu ni Nyandue. Ananyanduliwa na court sasa.
Yeah. Court ilimwambia shikilia wall.
Oh, ngoma yake ilikuwa inaitwa Takataka ile ilibaniwa.
Gani? Oh, huyo msee. Oh, okay. Yeah.
Okay.
So yeah, hii raya ni conman. Mi naona tu hiyo raya yako. Yeah, is a conman, Mutua.
But yeah, so
Oh, hiyo raya Yesu ni Nyandue anaitwa Lawrence Mugambi.
Lawrence Mugambi.
Yes.
Kuna huyo
oh, ni Mugambi. Oh, nilikuwa nafikiri ni mse wa
Yeah, alikuwa na sue KFCB. Yeah.
Nani pia ngoma zake I think zilitolewa YouTube, Embarambamba. Embarambamba.
Oh, ni 243,000, si 2.4 million.
Yeah.
Yeah, so KFCB ni inamnyandua na koti.
So alipewa hiyo do?
Z ikuwa dismissed.
Oh.
Yeah, aliambiwa ako na any nini kuclaim ati nini was they were acting out of the law ku nini ku bring down hiyo ngoma yake.
Kutoa.
Yes.
Okay. Because talking of UDA, ODM, of course hii ilikuwa wiki ya wasa walikuwa named wasa wa IEBC. Alafu yeah, ile raya ilikuwa named as chairman, ama imekuwa nominated as chairman, ni raya tulikuwaga nao starehe jo. Guy jo, mi niko hapa na do podcast, wasa wako hapa wana determine elections. Yeah, cheki.
Anaitwaje? Anaitwaje?
You guy lens.
Me, when he's worried about elections, I'm just worried about erections.
Jumapa kwa like ukiamka una standing ovyo ovyo.
So yeah, hizo ndio zangu. Hizo ndio zangu jo. So
Ati unajua uko over 40.
Ai, ai, ai.
yeah, so the Standard waliandika juu hizi raya.
Unajua ukiwa 40, yeah.
So the Saturday Standard headline ni defective nominees.
Yeah.
Juu ile Standard siku hizi wachekagi na hii raya jo.
Awacheki na hiyo raya.
Wakaanza na kamadha kanaitwa Ann Nderitu jo. So Ann Nderitu alikuwa, she's been criticized for some of her decisions as registrar of parties and links with the Kenya Kwanza administration. Sikia hiyo jo. In 2023, Azimio demanded for her resignation over claims of bias. Hii ni ile time alikuwa bado head of registrar of political parties. Azimio walikuwa wanateta juu yake juu ya bias. Juu ya nini? Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni nani? Ruto, si ndio?
Yes.
Huyo ni number one. Number two, raya inaitwa Hassan Nur Hassan. In 2019, he was among those arrested over the 1.6 billion NYS scandal.
What? Okay.
As the head of the Mau Forest Interim Coordination Secretariat, he was accused of trampling on the rights of indigenous communities. Sindio? Alafu, next, Francis Aduol as the TUK Vice Chancellor. TUK ni Technical University of Kenya, sindio? He was alleged to have employed and promoted over 400 staff without advertising the vacancies. He was also on the spot for unpaid staff arrears, irregular expenditures and unsupported allowances. Sindio? Alafu mwisho kabisa, Erastus Edung Ethekon. Triple E. Yeah. He served as attorney in Turkana County under Governor Josphat Nanok, who is now the deputy chief of staff in President William Ruto's administration.
Okay.
Sikia hiyo. His nomination has been interpreted by some as a consequence of his long-standing association with a key ally of the president. So, to go step by step, wacha tulenge umadha Ann Nderitu, because huyo ni hizi raya ziko zinateta juu yake saizi haziteti, si ndio?
Okay. Yes. Yes.
Wacha tu, I think turuke kwa Hassan Nur Hassan na Francis Aduol.
One point something billion.
1.6 billion NYS scandal. Alafu pia as the head of the Mau Forest Interim Coordination, accused of trampling on the rights of, so hizi raya. Alafu raya ingine inaitwa Francis Aduol pia na stori zake za staff arrears, irregular expenditure and unsupported allowances. These are corruption cases. Wewe mwenyewe, if someone is running on a platform of there'll no longer be corruption in Kenya and will go after every person who's been corrupt in Kenya, hii raya itataka Ruto ashinde ama itataka huyu msee mwingine ashinde?
Of course, anataka, yeah.
Of course Ruto. Of course Ruto, because sasa yeye ndiye atakuprotect.
Anataka Ruto.
2027 tusipotokea kila mtu, nilikuwa naambia raya kila mtu atokee. Mpaka nikasema make sure umetokea na nyanyako. Nyanyako wako.
I have wenye wako. Yeah.
Na you get nyanyako?
Ah, zi. Mimi Mokoro Mokoro lazima nimshtue. Mokoro tumekuwa tukiongea naye kwa simu. Aje kuna time aliniambia nimjenge, nikamwambia sasa wewe ulichagua Ruto, Ruto hajanipatia pesa, sasa unataka namna gani? Next time akaniambia Ruto anaharibu sana, nikajua mother sha kwa radical.
So cause mimi niliambia raya kila mtu atokee, make sure maparo ametokea, ma brother, siblings na pia nyanyao. Nikasema this is the only reason nyanya zangu watakuwa is they are both dead. Otherwise wote wangekuwa kwa line.
My immediate, they are not there, but of course kuna wale wako.
Yeah.
Wale watavote, you guys advocate. I advocate. Unaona vile watu, vile Rapcha alikuwa amepelekwa nini kwa Benny Hinn na stretcher.
Yeah.
Aombewe. You get that should be election day. Yeah.
Tunafaa kunini hivyo cause ira ya imekam, ira ya moja chairperson ni best ya Nanok. Nanok ni deputy chief of staff. Hizi raya zinacheza chess jo. Ni chess ile ya kiraya ile you see the king, he has an extra king and an extra queen.
You guy.
Yes.
So sisi kazi yetu ni kumake sure the gap is so big that you can do nothing about it. Mpaka kuna challenge kwa napatia raya ni kusema huyu msee kae toko tunafaa kuambiwa ni area gani mnasema hazina network. Hizo area tujue, wase waende wasimame hizo areas. Watu waambie kaa kuna network.
Nilikuwa nakwambia I hope ethical atakuwa ethical.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Tunapata kwa ethical, yes.
Yes.
Ah, ethical,
So
Mimi kuna raha niliambia jana vile tulichukua Uber.
yeah.
Sasa ni drop driver. Of course tulikuwa tunaenda, everyone anaongea siasa. Me I don't care kama ni DCI ama nani, because that's the mood of the country.
Yeah.
Unajua DCI atakuarrest if you're not even talking about politics.
Yes.
Shanga, who are you working for?
Hiyo ga overthinking, hiyo ni overthinking.
So now nikamwambia usijali. Akauliza msi atatoka. Nikamwambia utavotia Ruto? Hapana. Nikamwambia we just know kuna raya fulani itakuwa inatoa Ruto Kabete, wewe uko Ukambani. Ukienda ku X your preferred candidate ama kutik whichever the mark utaweka, just know pia mimi nitakuwa nimeweka hivyo. So long as we speak with one voice.
Itakuwa hard kurudi.
Itakuwa hard kwa wewe kuiba.
So long as we speak with one voice.
Hata vile yeye amesema na nilikuwa nataka kuambia, hata aeke nani you guy, itakuwa ngumu sana kuiba.
Yes.
Itakuwa ngumu sana kuiba because saa hii wase wanaangalia, nilicheki wase waki celebrate Matiang'i, wanasema kama Matiang'i ndiye atatoa huyu msee, si hatujali.
Yeah, saizi imefika hiyo level ile tumekubali kubadilisha crocodile na alligator.
Because one thing, yes.
Si hata niliona
Because one thing,
Sikia hiyo crocodile na
unajua,
and I get one thing,
alligator. Tuko hii moja mdomo yake si pana sana.
Because one thing, unajua kueliminate Ruto, tutakuwa tumeondoa hii nini ya successive term.
Yes, yeah.
10 years. Yes.
Yes.
Mambo ni one term. Hata sijui kwa nini sijamake hiyo t-shirt.
In fact hata mwenye yes.
Unaona vile wanaandika hiyo one term, WANTAM, eh? One term.
Inafaa tufanye hivyo Ian, mpaka mwenye ataingia
Yes.
Yes.
ajue ni kiblanda nimeenda.
You're gone.
Yeah.
Yeah.
So atumie miaka 3 za kwanza at least na development, ama 3 za mwisho.
Yeah.
'Cause hizi raya jo, kitu ni corruption cases jo.
Yes.
Because sasa unajua sasa hivi wamekuwa you guys, unaona ile time tulikuwa tunavotia kina Kamanda, walikuwa wanafanya job miezi 6 za mwisho. Ilikuwa uchungu jo. Unaanza kuona lami imeanza kupakwa rangi ya black.
Yes.
Mnaona hii barabara nimekuja nimetengeneza. Sasa hii wanafanya 2 years to elections, ndio ama 1. Tunataka tufike mahali wanafanya 4 years and then 1 year ndio wanajiba. Hiyo tutakuwa tumeendelea kidogo.
Unajibamba. Okay.
So ile raia itaingia inajua vizuri akiblanda kama Ruto mwaka ya kwanza siasa, ya pili siasa hii.
Yes. Ni kama
Because the 2 years huwezi fanya job.
yes. I mean, naweza echo nani, the other Pokot leader. Anaitwa ni Ekuru Aukot.
Ekuru Aukot.
Ni Mturkana ama?
Yes.
Ni Mturkana huyo.
Yes, Turkana. Hata nilimuuliza juu story.
Yes. Yeye alisema.
Miwaga raya ya kawaida. Nilimtumia tu message nikamwambia wakili unafikiria nini juu ya Ethekon? Akabaki amesema, nikamuuliza kama nafikiria hii raya itakuwa incompetent ama corrupt. Kuna vile alinijibu, I think naweza share hiyo screenshot, but alisema nikaa nampatia ile benefit of doubt hiyo ya Ethekon, but kuzira ya ilikuwa ina work na Nanok jo, hiyo gena Nanok huko area jo.
Okay. Okay.
Kwa ni raya inavuruga hiyo county jo. That's why unachiki, I think hata ilisaidia kufund campaign za Ruto.
Nanok.
Na zile
Yeah. Ruto hawezi kuweka close.
You guy na kwani huko silikuwa ngome ya Raila, kwani alipoteza gaji hiyo ngome?
Kuna time Raila unajua haninigi. What does it, he does not inspire loyalty.
He does not know how to Yes.
Najua. Unajua, I think Ruto ukufanyaga unakuwa rich beyond your dreams. That's why amuchekaga raya hata ka Rapcha ikisema ati Ruto akikuita huwezi enda, utaenda. Hiyo raya itakuwekea do ingine kwa meza, utachizi. Nasikia hiyo change life ya mtu hivyo. Huku mkiwa walikuwa namcriticize Hassan Omar na Mohamed Ali, vile siku hizi wanakuwaga mwa. Unafikiri ni kwa nini?
Hata hii raya ya nini? Hata hii raya ya yenye ilikuwa Citizen. Anaitwa Hussein Ahmed ama
Hussein Mohamed, eh.
Hussein Mohamed.
Hussein Mohamed. Si alikuwa anauliza nani? Ruto.
Maswali zingine
Are you involved in the murder of?
Yes.
Direct.
You guy, raya inakuwekeaga check ingine hivi.
Jacob Juma.
Lakini hiyo check unajua kule inatoka. Si majuzi nilikuwa na uboy anaitwa nani?
Yeah.
Sajid Vayani. So Sajid Vayani anakuwaga involved na stories za data centers. Hata alisema mafans wa iko nini wakitaka kuenda tunaweza enda. So sijui kama nyinyi mnaweza kuwa interested kuona data centers.
Yeah.
So alikuwa na bonga na yeye juu ya hii SHA. So SHA kuna data centers zinafaa kutengenezwa ama inafaa kutengenezwa. Itacost 104 billion in a span of 10 years. Tukaiconvert into dollars tukapata ni $800 million. Nikauliza Sajid, like the best state of the art nini ile unaweza tumia ukitumia the maximum amount of money in 10 years time umedo all licenses, umebuy equipment, umefanya kila kitu, ita spend how much? Akasema on the higher side kabisa $100 million. Hii yetu ina cost $800 million. Inamaanisha $700 million imeenda kwa mfuko wa William Samoei Ruto and his friends. Hii ni raya ikikuita unaweza ingia pale jo, uko like umenipatia 5 million. Cheki unashtuka, yani unani, okay, nakwambia ongeza zero ingine. Sasa hiyo kumbe sasa hiyo ulikuwa umetaka kuiambia unanipenda hivi.
La.
Yeah, bariki wengine.
Ai, na kuongeza 50 million.
Yeah, okay.
Like ina cause ni do yetu, si ati ni do yake. Unacheki.
Yeah.
So with that in mind, hii ni raya inajua kubribe.
Yeah.
So I think that's how you inspire loyalty. So ile loyalty uko nayo na nani anaitwa nani?
Na knock.
Na Nanok. Niko sure unaweza pata jua ameambia nani anaitwa nani? Edung. Unajua dung na kijaka ni nini? Cow dung hufanya nini nikianguka pahali?
Mtu.
Yazi.
Yeah.
Kunuka jo. Nafikiri cow dung si kunuka.
Kunuka, eh? Yeah.
Dung.
Edung.
Yeah. So dung anaweza kuwa, yes, anaweza maybe ameofariwa kitu.
Okay. Anataka kukanukisha, eh? Anaweza kanukisha na good way ama a bad way.
And that's why after hii information itokee, any reasonable person anafaa kuresign. Anafaa kusema zi, wacha ikae since wasewa ni trust. Because mimi mwenyewe niko najua ni raha ya starehe, but as soon as nilisikia sijui ni kuzo, kwanza ni kuzo ya Nanok jo. Hii kitu ni nasty. Hii raya ni kuzo ya Nanok, si ndio? Nanok ni deputy chief of staff wa president. Alafu tukienda kwa hii raya inaitwa Nur Hassan, hizo ma corruption scandals, alafu on top of that imemarry sister ya Junet. You guy Junet yuko gava iko.
Ah, you guy, that's the government.
You guy mareferee.
Nilikuwa nasema this, nani said this, Ekuru. Kazi ya nini hii electoral body is to make sure Kenyans are not getting a free and fair election. That they spend so much money so that we don't get fair results. Imagine. Because these are billions. Ulisikia budget ya hii nini? Only not to give Kenyans the leaders that they deserve.
Yes.
You know how evil can you be?
Wacha nikushow. Wacha tu assume.
Yes.
Wacha tu assume raia itarig.
Si kuassume.
Unafikiri, wacha niseme, unajua anaweza jaribu and then Wakenya wazushi atoke.
Yeah.
Hiyo ni possibility mtu wangu. Anaweza jaribu kujitangaza and then isikue kama ya Obako, ikue wasi watatokea wengi kama 25th design, hata masoja watamwambia chorea. Si unaelewa tu. The same way watu wase vote, wase wanaweza tokea kwa streets bado wakiwa in those numbers.
No, ama ata rapture anarikos asha buy referees.
So ya sasa nilikuwa nasemaje, wataweza kuregain my MPs. Unajua pia hapo pia lazima tuangalie.
Yeah.
Because watu wataka kutoa pia my MPs, eh?
Zi, hii kitu, skiza. Hii kitu, the only reason pia as much as tuna put the blame ama tuna put all the pressure on Ethekon, lazima si wenyewe tujiangalie. Si wote tukitokea, hata Ethekon mwenyewe ndiye atapiga ira ya ambie ni aje. Just write your concession.
To be unethical.
Yes. Yeah, atamwambia hivyo tu.
Atamwambia haiwezi.
Wewe andika tu barua. Yeah.
Yeah, na hii rais kuandika barua natokea tu pale, "I am the returning officer." Hapo nashtukia giza iko, "He's been defeated." Anitata kusema vitu zingine, so hii, unaweza have the referee on your side. Ni kama, sikiza,
Kitu
But makonde makuwe mazito mazito.
Gor Mahia, sikiza, Gor Mahia versus Barcelona, hata tupewe ref, guy, what can we do? But nacheki, lakini teams close, Real versus Barcelona, ukipatia na referee kanaweza go either way.
Just appear. Yes. Yeah.
Kanaweza go either way, yeah.
Lakini Barcelona versus Gor Mahia, that's no sema hata tupewe ref, you guy, hata tuanze na 5-0 up, tutachapwa bada, nacheki.
Yeah.
So that's the only thing.
90 minutes to the nini.
Yes, that's the only thing.
Mnachapwa extra time.
Yes.
Yeah, hiyo ndio kitu
Na unajua watu
Okay.
happen.
wakitokea, mi nakumbuka 2007 kuna kara walitokea kwa TV, unaweza mkumbuka you guy? Akasema, msichome nchi hii, nchi tumeitengeneza. You guy, unajua ilikuwa place inaitwa number 10 Githare. Unajua kwa nini alidu hivyo, you guy? Wase walitokea side zote. Vile makarau waga wameweka lori, wase walitokea hii side, wase kama sijui so tatu wase hii side, and then huku kwa slum wase wanatoke. So makarau wakaona hapa hata tear gas tukitupa kametunuki, because unajua walikuwa wasee wengi sana.
Yes.
Unajua 2007, you guys, wasee walikuwa wengi sana kwa
Oh, ni yule amesema hii Kenya tumejenga na miaka mingi.
you guys walianza kusema, "Wananchi tafadhali, msikubali kuharibu."
Mnataka kuharibu in one day. Yeah.
Because watu wakikuwaga wengi, hata makarao hakuna kitu huweza kudu.
Si hapa kwa streets, hapa vile tulikuwa, yuko tulikuwa watu wengi, all corners. June 25th. All corners. As in makarao, nakwambia hii kitu ya maji ilikuwa inapigwa, watu wanashangilia. Tear gas tulikuwa na deal nayo.
So
So if people, there's power in unity. Every time.
tukitokea sisi wote hakuna kitu Ethekon anaweza do.
Yeah, power in unity, jo.
Wewe akae tu akijua wacha wachore, wacha wafanye huko na knock, sijui ya knock out nini, wacha wafanye kitu anataka.
Yes. Yeah.
Hata Andelito, ai, atajua hii ni muzito, hii pia mi siwezi.
Eh? Andelito. Kwanza huyo Andelito, you guy, unajua kwanza amekuwa kifrustrate, right?
Hii, alafu unajua mi na feel ni poa tukienda tukijua we have a biased IEBC than kuenda mafala hatujui.
Yes. Ati expecting.
So tunafaa kujua hizi raya zinachezea Ruto.
Yes.
So unashinda like hata kabla elections zianze, hizo kura saba ni gani za commissioners?
Eh.
Ah, na zote zimewekwa Ruto. Ni zote zimewekwa Ruto. Okay.
Eh.
Oh, na walipiga kura wapi? Ama kuna polling station hapa Bomas. Tuko sawa, wacha zetu, our strongholds are coming.
Eh.
Yes.
Tubaki tumenini. So
Tubae. Itakuwa ni noma.
And
haijalishi.
Mi raundi mpaka unajua raya zetu zoga zinachoma sana. Makuzo ndakuwa nimewawarn. Niwaambie usichukue returning officer. Chukua tu kazi ya IEBC because waga wanapewa hizo job sana. Because waga zinapewa wasee sana recruitment IEBC. Because niko sure returning officer. Unajua ndo waga na ile result ya constituency. Hey, you guy, round hii watu wanataka kujua. Unaweza tangaza kitu hapo, raya zikwambie hebu tangaza tena tusikie.
Okay, wacha nikwambie. Yes, this is a high time.
Ati Ruto.
Like mi ukiniuliza tallying center ya kwetu Kabete, I don't know. I don't know. Na hapo ndipo papers will change.
Yeah.
Kwa sasa mnajua mnaweza achwa na nani? Na ile unajua results huwekwa kwa sticker mlango. Najua za tao because I think nimekuwa more involved in.
Umeshafanya hiyo era, si ndio?
Yes, nimefanya wera 2013 na 2022. So mnaacha kama mmeweka results kwa mlango. But sasa za kwetu places, unajua Nairobi inakuanga very hard kuiba, but nimekaa kuona scenario yenye ocha, yes, CMP wenu asha nini?
Ashapita.
Ashapita. Nyie mnashangilia.
Huku nyuma president.
Angalieni kura za president.
Yeah.
But unajua kura za president,
Hata Nairobi,
Zimefika.
sikiza.
cheki, hata Nairobi waga hivyo. Oh, you guys sasa kitambo votes za Starehe zilikuwa zinakauntiwa hapo Kariakoo, you guy. Na kalikuwa kananuka, you guy, because mi nilinotice vile zilikuwa zinaibiwa hiyo time hakukuwaga na governor, hakukuwaga na wase walikuwa wanaendaga tu hapo for MP na president. Hiyo time ilikuwaga tu ni MP na president. So wanawaingiza box because ilikuwaga ni kamanda.
Yes.
Kamanda ameshinda, wamadha wanaanza kudansi huko. You guy, kumbe huko chini ya waba. Alafu hiyo time ulikuwa unapiga kura, lakini hiyo kitu I think ili change. Ulikuwa unapiga kura kiboro and then masanduku zinabebwa.
Yeah.
So hiyo kubebwa lazima tungekuwa nyuma ya ndae.
Zinajazwa.
Na bado zilikuwa zinaibiwa.
Because zikitolewa hii ndio gari imebeba kura. So iki lost.
Hizo gari zinakuanga na box mbili.
Eh? Inakuwa na box mbili.
Ajai.
Lakini siku hizi unajua zibebwi.
Election ni movie, eh?
Walitoa hiyo story. Siku hizi ni constituency.
Yeah.
Inakauntiwa hapo.
Okay. Si lazima zikuwe transported from ward level to tallying center.
Kitab
Yeah.
Ni kiraya hivyo.
So hii movement sasa, this is where people need to sahi fuateni kura zenu.
Hiyo movement. Hiyo movement.
You guys, wacha watu wachoke for a better 5 years.
Kuna siku walijaribu kutoa za ovyo. Sasa wale wamemaliza kupiga kura hapa Mathare, tafadhali Kiboro mto. Raya zilianza kusema tutoke hapa na hata tumesomea hapa.
Hatutaki
Yeah.
kutoka hapo ni kupokea kimboro. You guys, you know what
Yes, kutoka serikali.
But hiyo unasikia hiyo process hii anamesema you guy. Movement ya votes.
Yes.
Raundi majenzi watafollow.
Nani?
Yeah, wata follow.
Eh?
Nani?
Wata follow this time itakuwa tricky.
Itakuwa trick. Kama kuna ward inaenda nini level, wase watafuata.
Guy. Competitor wa nani? Competitor wa nani? Waiguru. Alikuwa anaitwa Ngirici. Ngirici alipata nini?
Eh, alilia, oh mother.
Kura zake kwa bush.
Yeah, but sasa unajua uzuri this time tuko rada kabisa.
Yeah.
Huu msendi ashinde hii kitu itakuwa tricky, but tukistick na politics,
Ay, yeah.
Yes.
kuna mother naitwa Orwoba, Gloria Orwoba. Yeye tunamjua kama ule mother alikuwa anafaitia, alianza vizuri kabisa, alikuwa anafaitia rights like
Ama tampons. Yeah, alianza na yeah.
Yeah.
Sanitary,
yes.
Towels, yeah.
yes.
But sasa akaamua sijui kufanya nini, akaprovoke zile raya. I think alisemaga hizi raya za kuna raya moja ilitry kumkatia, si ndio? Kuna dainyese jo, haikuwa nataka kujua jo, kwa hiyo imepakwa damu ndio nataka. So vile hiyo ili happen, si akaenda akaripot, akasema na harasiwa sexually. Unajua ile kitu ili happen next, bala hizi raya kumsikiza zikaamua kumsuspend. Hiyo ni kitu unajua, that's a he say she say type of situation.
Yeah.
Hawezi sema ana lie, how do you know she's lying? So akaamua kumchuja. So vile alichujwa, juu ni dem, akaamua kureact emotionally. So si akachujwa, akaenda up, so bado ni senator but alichujwa kwa komiti zote na akasuspendiwa I think for 79 days, eh? Yeye na ujinga zake ashaenda kumit nani, kumit Matiangi kwa airport. Na on top of that, don't forget she's nominated, not elected. So saizi like the news ilikuwa inasema nini, that amekuwa summoned na raya za UDA. Ilikuwa ni UDA summons Senator Orwoba for attending Matiangi's homecoming.
Yeah.
Wewe ulipatiwa nomination. Hapa ni ujinga. Cheza chini. Pia unapigia, hata ufai kupigia Matiangi. Unafaa kuona make sure tu wanajua. Wewe jua tu roho yangu iko hapo. Then 6 months to election. Uko huu ni shetani, Ruto ni shetani. Ruto ni saitan, si ndio?
Nimekuwa na yeye, nimekuwa na yeye.
Yeah.
Yeah, unahepa hivi, but saa hizi anaenda kunyang'anywa hii kiti.
Yeah.
Unajua hivyo? Because
Yeah.
Anaweza nyang'anyika kweli.
Isaac Mwaura
I
You guy.
alinyang'anywa.
think ka process katamsaidia.
Isaac Mwaura alinyang'anywa. I don't know, I think process inakuwaga just within the party.
I think
Haikuwage tu process refu.
Hakunaga Senate na bunge.
I don't know vile mtu uchujwa, but Isaac Mwaura alinyang'anyagwa na Uhuru.
Oh.
Uhuru alikuwa petty jo.
Nani?
Oh.
Hakuwa anajali raya jo hizi survive jua kali huku nje hivi.
Akamadha kana shoot ya every platform yenye kanapewa.
Eh? Yes.
Cause of course hiyo seat yake alipewa na the party. You know, you're nominated by the party leader ama?
Yes.
To the, you know, kunominatiwa kwanza, that's a huge favor because you've basically done nothing. Akakuwa na hiyo motion yake ya nini sanitary.
Sanitary.
And then do you know what she did? Huh? You guy, ile time tulikuwa tuna oppose finance bill.
Yes.
Finance bill yenye ilikuwa imeimpose taxes on whatever she was advocating for. Unajua for a very long time hizo vitu zilikuwaga listed as luxury, you know, as cosmetics.
Yes.
Tulikuwaga na ule dem alikuwaga hapa, alikuwa anaitwa nani? Yeye ndio alituchanua hiyo maneno. So after kuingia nini parliament, tuliona Ruto akimfanya hivi. We bua buju buju.
Oh.
Kwa like ilikuwa ni
Ilikuwa Orwoba ama?
Ni yeye.
yeye, ilikuwa ni Orwoba.
Oh.
Orwoba.
After that, juu watu walikuwa wanazusha sana about social media, akasema si kuna places hizi vitu ziubaniwa.
Yeah, nakumbuka.
Same.
So si ati ni mtu mzuri. Yeah, mother si mzuri.
Si mtu mzuri.
Yeah, apart from ile the fact that hii picha yake inanikumbusha ile nikwambia ile kitu nisikia kanko yangu fulani akisema.
Nikafala sana. Nika stupid. Yeah. Yeah.
Ochal gi paka mogadore.
What the fuck is
They look like a cat that has just sucked on blood.
that?
So,
Oh, hiyo lipstick yake will stand out.
yeah, lipstick yake waga smeared sana.
Yeah.
Mm.
So wacha nijicorrect.
Mm.
Maybe she knows what she's doing, eh?
Mm.
Because on May 7th, the Speaker of the Senate, Kenneth Lusaka, declared Mwaura's senatorial position vacant after an order from the Jubilee Party.
Mm.
Mwaura was accused of dealing with other parties other than Jubilee that sponsored him to parliament. Sindio?
Mm.
Then on the 25th, court reinstates Isaac Mwaura as senator. Hiyo ilikuwa Kenyans.co.ke.
Mm.
Alafu Citizen Digital on the 1st of December 2021 wakaandika expelled Jubilee Senator Isaac Mwaura readmitted back to the Senate after court ruling. So maybe huwa anafikiria ata do the same. Kila nasahau ni Ruto controls the judiciary.
Mm. Yes. Mm.
So yeye sioni akirudi.
Sasa nilikuwa nakwambia kuna ka process hapo.
Na Ruto upunish jo.
Mm.
The process ni kotini tu.
Mm.
Hakuna process ya court na nini na nini.
Mm.
Ni kotini. But sasa Ruto ana control judiciary. So utarudiaje?
Oh, I think ameangalia akaona ni kama Matiang'i anaweza toboa. So anajiposition vile anaweza ingia kwa serikali ya Matiang'i kama atashinda.
Mm.
But I think ilikuwa too soon. Angetulia kidogo.
Mm.
Mtu tulia tu. Unakaa tu pale tu uko tu, mi Ruto, mimi baada ni sifu Yesu Kristo huwaga nauliza Yesu sasa sibariki Ruto aendelee kuwa na maisha mrefu, akuwe na afya ya buheri.
Mm. Mm. As in ule msichana, yeah. Guy, ule nani?
Ile raha iko inaitwa buheri, ile raha ilikuwa gonjwa ya yeah, asi kulikuwa ile raha ilikuwa gonjwa ya Nigeria.
Buheri wa afya.
Nigeria amekuwa kichoma.
Buhari.
Ah. Oh, Buhari.
Ilikuwa Buhari.
Ni Buhari, yeah.
Yeah. So ulisema akuwe na afya ya Buhari.
Yeah, Buhari. Mm.
Okay, ni Buhari ya afya.
Yes.
Yeah.
I think ule madam mwenye anasema ndio position yake ni nani? Mchike vile huyu lamba nini? Rasa ya Ruto. Nani? Huyu Senator Uchoma anaitwa nani?
Nyamu.
Karen Nyamu.
Nominated, Nyamu.
Hata majuzi alikuwa Spice.
Anajua kuprotect your paycheck sana.
Wote wanajua kuiprotect. Unacheki mpaka Ichung'wah.
Mm.
Mtu wangu.
Hadi Yongo ni elected jo.
Majority leader.
Mm.
Si ni majority leader?
Yes.
Wagana kalamba vile nafaa.
Mm. Mm.
Wagana kalamba hata juzi amesema hata mtu akiniita bibi ya Ruto ni sawa. Mimi bora niko kazi.
'Cause nani mlicheki nani pia?
Eh? Mm.
Karen Nyamu vile alienda Spice, eh?
Mm.
Kalichoma jo.
Mm. Asiko kacheki.
Unajua kuma kaezi jiarticulate. Unajua si muonaga hizi short videos za TikTok.
Haizi.
Mm.
Yeah, anaweza bonga TikTok jo, hawezi do podcast jo. Hawezi articulate a whole sentence.
As in, haezi kuelezea ni.
Akibonga, yeah, akibonga anashinda akistop stop.
Mm.
So alikuwa anasema vile, oh, the universities zinani kuteach wasee vile tusikue employees. Ati unapata mtu amekuwa yuko na degree but anaendesha bodaboda juu alienda chuo akijua lazima aandikwe job.
Mm.
So alikuwa na bonga hivyo, but mi vile nimeisema in a very articulate manner.
Mm.
Mm.
Haezi jiarticulate hivyo jo. Yeah, na kale
Mm. I think you weza kubonga akiwa waba.
yeah.
Mm. Huyu mdu.
Na hizo small, na small small. Najua siku hizi
Mm.
Mm.
TikTok video, like kumpatia TikTok video anaweza fanya.
Mm.
Wanza kumpatia more than 3 minutes, sasa tuko na shida.
Itakuwa ni ngumu.
By the time inafika podcast, you guy.
Mm. Anaweza bonga tu time mingi kama ni Sabina, bonga na Samida.
Yeah, so alikuwa anachoma.
Eh.
But nini, huu mother, yes, is it okay for her to join your camp ya Matiang'i?
Mm.
Yes, kanta kurudi as elected, si ndio?
Mm.
But I think amejump too soon.
Mm.
Unafaa kungoja. Ukumbuke kuna vile raya zilingoja na nini, zilingoja kabisa na unye.
Na unye. Mm.
Mm.
Then last minute, Ruto ndio mtu wa maana, zikahepa like last minute.
Mm.
So hiyo ndio inafaa kuwa.
Kama
Unacheza kaa fala, alafu unangoja ucheki vile kitaenda.
Mm. Mm. But so far ulikuwa niambia nani anaweza
Ndio?
nani?
nukishiwa?
Nani huyo?
Ulikuwa naitwa nani? Asige.
Mm? Asige sasa kama wameanza kunini, kama wameanza
Manominated, eh?
Mm.
manominated, Asige namhurumia mtu wangu, yeye anaenda kukanyaga nje pia.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Asige atakanyaga nje juu ya nini?
Mm?
Because Asige,
Sasa kama wameanza na manominated you
Mm.
si ndio nasema Asige, one thing about Asige is
guys, inamaanisha
Mm.
she always you fight tu watu disabled, alafu sijaona hata akiplay politics kabisa.
Mm. Eh. Yo kumwattack hiyo ni kumuonea.
Mm.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Biane Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.